Wazi baada ya hotuba nyingi mfululizo tulikuwa tumechoka na wengine labda tunaanza kusinzia na ufanisi wa masikio yetu kusikiliza labda unaanza kupungua. Sitazungumza mengi. Uzuri wa kuwa mzungumzaji wa mwisho basi ni kwamba mengi ambayo ilikuwa yasemwa yameshasemwa na hamna haja ya kurudia. Mpendwa Sister Caritas, mshauri wa mama mkuu, wapendwa masista wa buluu, watawa wote, kwa namna ya pekee wapendwa vijana mnaohitimu leo, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Basi tumekusanyika hapa kwa ajili ya mahafali. Kwa Kiingereza tungesema graduation. Mimi hili la Kiswahili sijui limetoka wapi na maana yake sijui nini, labda wataalamu wa Kiswahili watatueleza baadaye mahafali. Lakini graduation kwa asili maana yake limetolewa kutoka kwenye lugha ambayo maana yake ni kupiga hatua. Na katika vyuo fulani vya magharibi au shule wangefanya kama aina ya alama ya kuonyesha tumepiga hatua kwa kusimama labda na kupanda jukwaani, kuonyesha kwamba tumepiga hatua. Kwa hiyo neno hilo kwa lenyewe ni kupiga hatua, na ndicho mlichofanya. Lakini mtapiga hatua zaidi mtakapofanya mtihani na pengine tutakapoyajua matokeo yenu, ndipo hatua hiyo itakuwa imedhihirika zaidi. Sasa ninawapa assignment au ninawapa homework. Homework ya kufanya mtakaporudi majumbani baada ya mitihani. Unapopiga hatua ni muhimu pia kutazama ulikotoka, kuwatazama waliokuwezesha kuipiga hatua hiyo, hatua ya miaka 4 ya elimu ya sekondari. Tutakapokuwa nyumbani, msijisifu sana peke yenu kwamba mmefanikiwa kupiga hatua hiyo. Tazameni waliowashika mikono mpaka kufikia hatua hiyo. Kwanza Mwenyezi Mungu, alafu wazazi na walezi, alafu walimu, wafanyakazi wa hapa. Watazameni wote hao, na baadaye mtajiona ni wadogo sana, na nyie kupiga hatua kwenu ni kama vile mlibebwa. Mtakapofika nyumbani kweli, fanyeni tafakari hiyo, fanyeni tathmini ya maisha yenu. Aristotle, mwanafalsafa wa kale, alisema maisha yasiyokuwa na tathmini hayana maana kuyaishi. Ni kama ngedere tu anaruka kwenye mti huu kwenye mti huu, atathmini nini alifanya jana na juzi. Kwa hiyo wala pia hana uwezo wa kupiga hatua nyingine mbele, atabakia na cycle ile ile ya maisha kila siku. Lakini nyie mkitafakari, hatua itakayofuata baada ya hii itakuwa nzuri zaidi. Na hili labda linawafaa pia wanafunzi wanaobaki. Naomba nitoe simulizi fupi kuhusu mimi. Nimesema sitazungumza mengi na kweli sitazungumza mengi, nitajitahidi nifupishe. Nilipojiunga kidato cha kwanza, matokeo yangu ya mitihani ya muhula yalikuwa mazuri sana. Nilikuwa nikaribia wa kwanza, nikaja sikuwa wa kwanza, nilikuwa wa pili au wa tatu. Kidato cha pili nilianza ufanisi, matokeo yalianza kuwa sio mazuri sana. Kidato cha tatu yalikuwa ya wastani. Muhula wa kwanza kidato cha nne kwa kweli yalikuwa mabaya. Wakati ule wazazi wetu walikuwa wanaletewa ripoti nyumbani kupitia posta. Nikabahatika kuidaka ile ripoti kabla wazazi wangu hawajaiona. Wazazi wangu wote wawili walikuwa ni walimu, na wakati huo ukisema mwalimu unajua jinsi mwalimu alivyo mkali. Nikafungua ile ripoti vizuri, sababu nilijua ni ripoti kutoka shuleni. Nikasoma, nikashtuka jinsi ambavyo sikuwa nimefanya vizuri. Nikachukua wino nikafuta baadhi ya marks, nikaandika nyingine nzuri kidogo. Sio nitakapofungua walau nigombezwe kidogo, nisigombezwe sana, kwa sababu tayari nilishagombezwa kwamba wewe kila unavyozidi kusonga mbele matokeo yako yanazidi kuwa mabaya. Na ni kweli yalikuwa mabaya kwa sababu nilikuwa nimepoteza umakini katika kusoma kwa bidii. Lakini siku ile iliyabadili maisha yangu. Siwafundishi kuwa waongo, na hii dhambi nilishaitubu na sitaka nirudie. Ninachotaka kuwafundisha ni kwamba jinsi niliposoma ripoti siku ile na kulia machozi na kuanza kujiuliza, nikifeli nitafanya nini? Nitasema nini? Nitakwenda wapi? Niliporudi shuleni kwa muhula wa pili ambao ndio ulikuwa pia na mtihani wa kidato cha nne, nilisoma kuliko mtu mwingine yeyote, na Mungu alinisaidia. Sasa.
Sijui mnanipigia makofi mimi au mnajipigia makofi nyie mtakavyo. Natoa simulizi hili kwa sababu gani ambalo pia sijawahi kulitamka popote hadharani. Nimefundisha mengi, ningeweza kuzungumza zaidi. Natoa simulizi hili kwa sababu kama nilivyosema, tunapopiga hatua tunathubutu hata kutazama dosari za kule tulikotoka kusudi kuzirekebisha na kusudi kuwa na uono mzuri zaidi. Kwa hiyo thubutu pia kukiri madhaifu yenu kusudi mtakapokwenda kidato cha 5 na cha 6 au pengine vyuoni muwe na ufanisi zaidi. Thubutu kurarua moyo wako na akili yako na kuona mapungufu yako na kupiga hatua zaidi. Na nawakumbusha tena, muwakumbuke hawa waliowashika mikono katika kupiga hatua hii, kusudi wanapoendelea kuwashika mkono kwa hatua inayofuata ufanisi uongezeke. Mwisho, tunaishi katika dunia ambayo siku hizi falsafa ya maadili inaita relativism. Ile neno gumu kidogo na sio la zamani. Relativism. Relative sio maana ya ndugu. Relative kwa maana ya watu tutaangalia, yani kila mtu anajichagulia kile anachokipenda. Sio kile kilicho sahihi kimaadili, bali kile ambacho mimi kwa hulka nakitaka, kiwe kiovu, kiwe kibaya. Na falsafa hii mbovu ilianzia huko Ulaya kwa Warumi ya siku nyingi, labda tangu kuwepo kwa dunia, lakini hasa iliwekwa katika taaluma na mwanafalsafa mmoja mwenye akili sana lakini asiye na maadili, anaitwa Friedrich Nietzsche. Nietzsche kitu cha kwanza alifundisha kwamba Mungu amekufa. Mimi na wewe lazima tumuue Mungu. Kwa nini tumuue Mungu? Kwa sababu anatuzuia uhuru. Mungu akishakufa nitafanya chochote ninachotaka. Mungu anabinya uhuru wangu. Na ndicho kinachofanyika. Wengi wetu tunaanza kumuua Mungu. Kwa hakika Mungu hawezi kufa na wala sina uwezo huo. Na Nietzsche alikuwa anajua, lakini alisema mimi na wewe lazima tumuue Mungu. Mimi nitamuua Mungu kwa kumfukuza. Kwa hiyo ninawaomba tuepuke falsafa hii mbovu ya relativism, ya kujichagulia kile tu ambacho ni hulka yangu inanipeleka katika hicho, bali nifanye kama alivyofundisha Mtakatifu Agustino kwamba uhuru maana yake ni kuchagua kile kilicho sahihi. Uhuru sio kuchagua chochote ninachojisikia, ni kuchagua kile kilicho sahihi. Na uongo ambao vijana wengi siku hizi wanaingizwa na dunia sasa ni kutafuta mafanikio bila Mungu, ni kumuua Mungu kama Nietzsche alivyofundisha. Na uongo mwingine ni kutaka kuwa huru bila maadili. Na mwisho ningewahusia basi muendelee kuyafurahia maisha. Endeleeni kucheza kama mlivyokuwa mnacheza hapa, endeleeni kuimba kama mlivyoimba, endeleeni kuyafurahia maisha katika ujana wenu. Lakini jambo moja, fanyeni kama Agustino mtakatifu alivyofundisha. Kabla ya kufanya chochote kile, mpende Mungu. Agustino alisema, Agustino ni mwanafalsafa mkubwa na mwanatheolojia mkubwa. Agustino alisema love and do everything. Kwamba nikishampenda Mungu, nikishawapenda wazazi wangu, nikishawapenda jamaa zangu, sitafanya chochote cha ovyo. Kwa hiyo yote hayo na hata katika kufurahia maisha yangu, yote yatakuwa katika framework ya upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani, upendo kwa jamii. Nashukuru uongozi wa shirika la Waburuo kunikaribisha katika jumuiko hili, na basi na watakia kila laheri. Na kwa ruhusa yenu, nipo kwenye shule yenu ya masista, lakini sisi na masista ni kaka na dada, kwa sababu waanzilishi wa mashirika yetu walikuwa karibu sana. Kwa hiyo kwa ruhusa yenu naomba na mimi nipigie debe shule zetu kule Miyuji. Kwa wazazi walioko hapa, sisi mapadre wa damu azizi ndio tunaomiliki shule ya msingi ya Mtakatifu Gaspari kule Miyuji na shule ya sekondari ya John Merlini. Kwa hiyo kama